Usiwe na raha. Ukimshindisha kwenye raha. Sasa yeye uchafu akinywa anapita anaenda kwenye wachumba usiku kuanzia saa 11.
Anapitiliza. Sasa sikiliza baba, tunakupa ushauri wa bure.
Mtu akuwa na kesha kwenye pombe na wachumba, si nitauliwa.
Na kuhusu hao wanaume ambao unatuhumiwa,
Hamna, sina mwanaume baba, nagonga moja kwa moja tu kwa mume wangu.
Nilichukia kabisa, ninachokifanya ni nini? Tunataka mtoto huyu asome, kumbe mama yangu hapendi kusomesha huyu mtoto.
ukaona suluhisho la hayo yote matatizo ni kuchana daftari za mtoto asisome. Kwa mawazo yako
Nilichana kabisa, angawaje awe tu kama yeye labda. Kwa mawazo yangu na moyo wa kumsomesha mtoto, lakini huyu mama wetu akutulea huyu mlevi wa kwenda kesha na wanaume, alafu ukimfuata wanaanza kukuzomea.
Wewe kama wewe unataka kusoma au unataka nini?
Nataka kusoma.
Unataka kusoma.
Ndio. Aache kunywa pombe.
Waache kunywa pombe.
Ndio.
Wakishaacha kunywa pombe ili wewe usome vizuri.
Ndio.
Wewe unafikiri kwa nini hamuelewani na mume wako?
Mume wangu akinywa pombe ananipiga
Wewe na yeye wote mnakunywa
sana, alafu tunapendana.
Na ofisi yangu hii hapa, unaona sasa hivi la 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 la. Aha, kwambie kwambie kwambie, acha sasa mambo ya dunia.
Simezagawo donagela, simezagawo donagela ndewa.
Kuja.
Sawa sawa sawa
Sawa? Ni mwalimu natoka Kigoma.
sawa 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 kabisa, sawa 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 sawa
Sawa? Huku nimekuja kwa rafiki yangu, lakini baada ya kufika hapa nimegundua kwamba wewe uko hapa na mke wako na mtoto wako.
sawa.
Sasa tunataka kujua wewe unaitwa nani?
Mimi ni Mpemba,
Majina yako matatu?
Pemba tu,
Jina lingine?
sina jina lingine.
Baba yako?
Ba sindano ya sindano
Unaitwa Pemba Sindano. Pemba?
Lushinge
Pemba Rushinge. Okay. Ulizaliwa wapi?
Sumbwe, wilaya ya Kwimba hiyo.
Sumbo, wilaya ya Sumbo, wilaya ya Kwimba, Mwanza. Ehe. Na ulifikaje hapa?
Huku nilifika tu kukaa kuhama watu waka tunahama tu hivyo hivyo.
Familia yako iko wapi?
Familia yangu si tunakaa tu hapa hivi hivi.
Yaani ndugu, huna ndugu, baba, mama,
Familia yangu ni ya dada zangu naona yananitesa, wamweza wananipiga, wananikopa hela hapa, kunirudi kuwatai, wananipiga, wanaponda.
kaka, dada,
Unaona tisha hilo. Inaponda mpaka nani kitwangio cha kutwanga kwenye kibuyu kinaingia ndani kinanipiga mpaka hapa. Mpaka sasa
au ndugu zako, ukaamua kuondoka ukaja huko.
usiku wa leo. Usiku wa leo hii.
Tunataka kujua habari za nyuma, nyuma kwanza.
Habari za nyuma tu hivi hivi hivyo hivyo tulitoka tu vizuri vizuri vizuri.
Ukaja kuishi huko.
Nikaingia
Labda historia yake kuhusu alivyopata hata upofu,
Ehe. Sasa wewe ulizaliwa hivyo?
Hapana, sikuzaliwa hivi, nilikuwa tu surua.
Mwaka gani unakumbuka?
73.
Miaka mingapi?
Ni mtoto wa mgongoni.
Ulikuwa 73, ulikuwa na mtoto unabeba mgongoni, ukaugua surua.
Surua.
Hospitali hawakupeleka.
Walinipeleka kushindikana.
Ikashindikana, ndio ukapata ulemavu huo.
Si ndio.
Sawa.
maisha he, baada ya hapo yani
Ehe. Baada ya hapo ulikwenda shule?
Baada hapo sikuenda shule hata.
Ukwenda shule hata kidogo?
Lakini unaona nilitaka kusomesha huyu mtoto, mama alimshinda kunywa pombe.
Mama yako alikuwa mlevi.
Huyu si mama yangu huyu.
Ehe.
Mama yangu alimshinda kunywa pombe ukesha na wajamaa. Unaona wajamaa wanavyonishabiki.
Tunasema mama yako mzazi
Sasa mama yangu ni yani ni mkongwe sana yani.
ni mkongwe.
Mkongwe sana yani.
Baba alikuwepo wakati unaugua,
Baba hamna hiyo. Baba alikuwepo.
ila hawakukupeleka shule.
Hakunipeleka shule.
Walikupeleka tu hospitali. Baada ya kuwa macho yameshindwa kuona, tayari ukakaa nyumbani, ukusoma tena.
Yaani nakaa tu hivi. Sikusoma tu tena.
Okay.
aliendesha maisha vipi?
Ehe, uliwezaje sasa kuishi mpaka ukapata ukaweza kuja kuwa na mji wako?
Kujitahidi hivyo kutapenda kwa nani mama?
Ulikuwa unatafuta tafuta.
Watafutaje hata aone.
Ehe, unaweza kufanya kazi yoyote ile?
Kulima vizuri sana.
Ulikuwa unalima?
Nalima sana.
Ehe. Kazi nyingine ambayo unaweza kufanya?
Kazi nyingine unaweza kufanya?
Kazi nyingine ni mwimbaji tu wa kuimba nyimbo za misiki
ya kanisani au ya wapi?
Misiki tu hivi za asili.
Ya duniani.
Za asili.
Hii miziki ya asili.
Eh.
Kama wimbo gani unaweza ukatuimbia?
Mwingi tu.
Haya, tunaweza ukaimba hata mmoja unaokumbuka. Au unatumia vifaa gani wakati unaimba?
Wanatumia nzeze.
Zeze. Unayo?
Ninayo.
Hapa ndani.
Ndani.
Tuletee zeze.
Kuimba asili unachanganya, weka nachanganya na bongo hivi.
Nataka uimbe ya asili.
Kwanza ya asili Utaimba ya bongo moja.
alafu utaimba ya bongo.
Nitapika kwanza bongo.
Piga bongo kwanza.
Dunia, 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 Yesu huyu alikufa kwa minondo. Yesu huyu alikufa kwa kulia. Dunia, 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 dunia inajawa na mambo. Yesu huyu alikufa kwa kulia. Sisi binadamu tutakufa kwa kuteswa. Sisi binadamu tutauliwa na mali. Sisi binadamu tutakufa kwa kushia. Sisi binadamu tutakufa kwa uongo. Sisi binadamu tutakufa kwa kuchomwa. Sisi binadamu tutakufa kwa kupondwa. Sisi binadamu tutakufa kusingiziwa. Sisi binadamu tutauliwa na mali. Wahenga walisema mkuki kwa nguruwe, kumbe na binadamu tunatoka kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Yesu huyu alikufa kwa mateso. Dunia, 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 dunia inajawa na mambo.
Haya.
Wengine
La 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 la. Ah. La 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 la. Ah. Kwambie, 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 acha sasa mambo ya dunia. Kwambie, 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 acha sasa mambo ya dunia. Kuna wengine wakufuru Mungu kuwaua wenzao. Kuna wengine wakufuru Mungu kuwaua wenzao. Tusubiri, subiri, subiri Mungu sasa takatuitia. Tusubiri, subiri, subiri Mungu sasa takatuitia. Ni mambo gani, mambo gani, mambo gani yao yako wana mama? Ni mambo gani, mambo gani, mambo gani yao yako wana mama? Ni mambo gani, mambo gani, mambo gani yao yako wana mama? Aja majungu ine bamayu bane basuja ba hoteli lekagilekaja majungu wasaba Josu baba ulofuna ndolo nolotake mapesa upandeka shiyumbe imali ya ng'wa baba ikenjiwa mwigembe ikashoshiwa mu biashara yakujemba litambala ikenjiwa mu biashara yakujemba litambala chapakazi chapakazi ulofuna ndolo mlentola majungu ulofuna ndolo mlihuba ine bamayu bane masuluja bakibanda lekaga lekaga majungu wasaba Josu baba ulofuna ndolo imali ya ng'wa baba ekenjiwa mwigembe ikashoshiwa mu biashara yakujemba litambala ikoshiwa mu biashara yakujemba litambala chapakazi chapakazi ulofuna ndolo mlentola majungu ulofuna ndola mlihuba mlentola majungu ulofuna ndola mlihuba Bamayu bane basuluja bakibanda lekagi majungu inye bamayu bane basuluja bahoteli lekagi majungu wasaba josu baba ulufuna ndolo imali ya ngwa baba egenjiwa mwigembe ikashoshiwa mu biashara yakujemba isambala chapakazi chapakazi ulufuna ndimukisi sana banakagera chapakazi chapakazi ulufuna ndolo mlentwite yongwana mbogo mlentula majungu ulufuna ndolo mlihuba inye bamayu bane basuluja bahoteli baba lekaga majungu.
Maana ya wimbo?
Maana ya wimbo huu, mimi nilikuwa wakati ule nilikuwa sipendi majungu ya kwanza kumfanyia mtu majungu, alafu mwenye kujitahidi kutafuta kumfanyia majungu. Wimbo ni ule wa kusema hivyo.
Kwamba usipende majungu, ukipata pesa uitumie kwa mambo yako, huna wivu, wache wivu.
Majungu hapana. Yote ila ikiwa
Okay.
Ni hivyo hivyo.
Sawa.
Hii kuitengeneza sasa hii huwa natengeneza tu mimi mwenyewe.
Ulitengeneza mwenyewe?
Natengeneza kama mwenyewe tu.
Na unaweza kukumbuka ulianza kuimba mwaka gani?
Kuimba? Nilianza kuimba saa 94.
94. Ulikuwa kama na miaka mingapi?
Tangia 73, tangia 73 unaweza kuipiga hesabu.
73 mpaka 94. Kwa na miaka kama 21.
15. Auda.
21. Ulikuwa na miaka 21. Ndipo ulianza kupiga. Na hakuna mtu aliyekufundisha?
Hakuna kabisa yani.
Wewe mwenyewe ndio ulijifunza?
Nilijifunza tu mimi mwenyewe.
Hapo ulikuwa unaishi wapi?
Hapo nilikuwa naishi Kahama.
Kahama kwa nani?
Punze Budo nani Luhaga.
Kwa nani?
Kwa watu.
Kwa watu tu? Okay. Ulikuwa unafaidika nini sasa? Ukipiga muziki unapata nini?
Sasa hivi zilikuwa mchezo za kuwa unacheza tu, unacheza tu, unacheza, unacheza hivyo hivyo. Za kuwa unacheza hivyo hivyo tu.
Unacheza barabarani au kwenye
Kucheza tu na wachezaji yani.
Na wachezaji.
Wachezaji wangu nini?
Ulikuwa na wachezaji wako wanaokufuata. Halafu ulikuwa unapata nini sasa ukicheza?
Nilikuwa napata tu, wengine wananipa mbuzi, wengine wananipa kila chochote kile.
Pesa. Ukipata hiyo pesa na mbuzi ulikuwa unafanya nini?
Na titengeneza utaratibu wa kuvalia nini? Nilikuwa na baba yangu, zingine zikaanza kutumia kwenye pombe, kwenye starehe zingine.
Aliyekuwa anatumia nani?
Baba.
Baba yako ndiye alikuwa ukipata mali, ukipata vitu hivyo unampelekea. Yeye anatumia kwenye starehe zake.
Kwenye starehe
Sasa hivi hapa ulipo, ukipiga muziki unapata nini?
Sasa hivi? Sasa hivi nataka tu muziki wangu nikipata mtu wa kunidhamini kuboreshwa hatari na kuwa napata hela kama wenzangu. Kama sasa hivi waka nakwenda kurekodi, wengine unatungia nyimbo wanakupa hela kidogo.
Sawa, unapenda kupiga muziki wa namna gani? Wa duniani au unaomtukuza Mungu?
Si unaona nyimbo zangu zilivyo?
Zimechanganyikana. Imba wimbo mmoja wa Kisukuma mwingine unaokumbuka. Kwenye nyimbo zako. Chagua mmoja mzuri.
Mlintula machungolo kunandola mlehuwa. Mlintula machungolo kunandola mlehuwa. Nye bamayu bane batuja bakibanda kagire.
Ulianzaje ukiwa kijana sasa kutafuta mke mpaka ukawa na familia hii ilikuwaje?
Yani ilikuwa kwa unatafuta tafuta tu hivyo baba na mama.
Sasa
Unauliza mama vipi? Mama vipi? Mama vipi?
Sasa huyu mke wako mlikutania wapi sasa?
Mama huyu nilikutania Kabanga huyu.
Kabanga. Mkaongea.
Tukaongea.
Mkakubaliana.
Akubali.
Akakubali. Ilikuwa maongezi yalikuwaje wakati mnaanza?
Ongeza wakati niongea tu mama twende ukandeye, mimi sina mtu wa kundea. Naye mama hakubali. Sasa hakubali kunilea, lakini kama sasa hivi watu wanataka wanifanyia utaratibu wa kunitengeneza mke wangu akawa mtu wa kunywa pombe, mtu wa kutupigia nyumbani hapa hamna.
Wakati unaoa mara ya kwanza hakuwa na tabia hiyo ya kunywa pombe?
Wakati nilioa?
Hakuwa na hiyo tabia.
Alikuwa na tabia ya zaidi ya sana kama sasa.
Sasa hivi imezidi.
Sasa hivi imezidi kuwa na kesho kwenye pombe na wajamaa.
Okay, sawa.
Unaona?
Sasa
Sasa hivi anatuumiza, nikaanza kujitahidi kusomesha mtoto kama huyu. Nilipata chuki angawaje huyu mtoto aache tu kusoma. Sasa tufanyeje? Mtoto atoka shule, mama anakesha kwenye pombe, atapikiwa na nani?
Okay, sasa mna mtoto mmoja. Mko na mtoto huyo huyo mmoja.
Huyu huyu sasa hivi huyu.
Kwa hiyo wewe hasira zako ni kwamba unapata shida kwa sababu hamna chakula.
Chakula waga natafuta napata.
Ila mpishi ndio hakuna.
Mpishi tu hamna. Unaona mahindi mengine na kuotesha mashamba juu, kuna mashamba, kuna hekari na mapamba nalima. Unaona sasa hivi nimeshamaliza kupanda pamba heka nzima na nusu.
Ehe.
Lakini mama wanataka kumdanganya huyu kwenda kwenye pombe. Yani ishara hiyo inanishinda kabisa yani.
Haya, kwenye hizi shughuli za mashamba anakusaidiaje yeye?
Shughuli za mashamba wala anatafuta hela.
Yeye mke wako anakusaidia?
Ananisaidia, analima.
Huwa analima, mnasaidiana.
Wao analima.
Ila shida ni hiyo ya pombe.
Anatoa saidiana. Pombe tu.
Pombe tu.
Basi kwenda kunywa pombe amelalako.
Wewe unafikiri kwa nini hamuelewani na mume wako?
Mume wangu akinywa pombe ananipiga
Na yeye anakunywa.
Si zaidi ya sana.
sana. Alafu baba nikikuonesha
Yaani si
Kwa hiyo
alama
sana.
wewe na mume wako, sikiliza mama aseme naye.
Zamani.
Si ulishapewa muda.
alama
Sikiliza, wewe na yeye wote mnakunywa.
sana, alafu tunapendana. Ubaya wake akinywa tu, yeye anakwambia una wanaume.
Mna jana yeye. Wewe unasemaje sasa?
Sina mume, mume wangu.
Hao ambao walikuwa wanakufuata nao tumewaona sisi.
Wale hao sio ndo hao wachezaji. Alikuwa anakuja kwa shemeji yake.
Jana umelala wapi?
Sikulala hange, nimekuja hapa na maji akayamwaga.
Kwa nini ulilala nje sasa? Ulilala huko
Nimelala hapa hapa na watoto
nje na mtoto na watoto na mtoto mmoja.
walikuwa hawa na mtoto wa ufi yangu.
Mwingine yuko wapi mtoto? Wa jirani, wa wifi yako. Ehe. Lakini ngoja, jana ulivyoenda kunywa ulirudi saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Mchana ulikula wapi?
Niombee ukweli
Haya, mchana ulikula wapi?
kwangu.
Hapa hapa. Ulipika?
Ninunua na samaki pyeshile mongonomo
Ukapika? Mkapika wakara.
tukala.
Eti mtoto mlikula jana hapa nyumbani? Alipika mama. Usiku nani amepika? Usiku hamkupika. Kwa hiyo hamkula usiku. Wewe ulilala wapi jana? Ulilala kwa nani?
Ongea kwa
Ongea.
Kwa bibi. Wewe bibi yuko wapi? Katani pale. Ehe.
Sasa baba mbona analalamika anasema una umtendee haki.
Ehe.
Vipi mpaka ameamua kutaka
mimi ndamtendea haki mume wangu huyu, na miaka naye nyingi sana,
miaka mingapi?
Mna miaka mingapi mmeoana?
miaka 7.
Miaka 7.
Nimutea mtoto wake nikamletea
Huyo mtoto ana miaka mingapi?
huyu.
Alizaliwa mwaka gani?
Na kusoma sikusoma daftari zake za kuzaliwa
Eti sema.
Ulizaliwa lini? Una miaka mingapi?
Angalia huko. Na miaka mingapi? Ongea kwa sauti.
mpaka kwa sauti
Una miaka mingapi? 10. 10.
ajitaraga
Cheti cha kliniki unacho?
sina.
Huna. Kuna ana miaka 10. Anasoma darasa la kwanza au anaenda darasa la kwanza.
Anaenda darasa la kwanza, alianza chekechea nikamrudisha asoma aelewe.
Ehe. Ehe.
Haya, pita kwenye kwenda kuona daktari.
Ehe.
Ili
Ilikuwaje daftari zikachanwa sasa?
Daftari zishanwa kwa sababu gani? Huyu baba akinywa pombe sio mtu. Ave asinywe pombe na mimi nisinywe pombe.
Ehe.
Huyu baba ana nguvu ya kutafuta.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Ndio. Ehe.
Mwaka Januari nilima pamba, sio siri.
Sawa. Hela mkapata, mlipata kama shilingi ngapi?
Jamani,
Mlipata kama shilingi ngapi?
kama 150,000.
Ya pamba. Mlifanyia nini hiyo pesa?
Hatukuifanyia kazi, alifanyia yeye anajua.
Eti baba, unaweza kutuambia
Naweza kukuambia maneno ya pamba.
hela ya pamba?
Maneno ya hela ya pamba tulilima tukapata hela hiyo, hela naiongea huyu mke wangu.
Ndio.
Wakati wa kuipata hiyo hela niliiweka kwenye ndani ya nyumba. Sasa mimi nikatoka nienda machimboni ya Kafuru.
Sawa.
Unaona? Wakati wa kwenda machimboni ya Kafuru, mke wangu akaja akabomoa dirisha hilo. Akaingia, akaenda kupiga pombe na hawa.
Akachukua hela yote.
Yote hela hiyo ilitumia pombe kabisa, haifanyi kazi hiyo.
Hamkununua hata chakula?
Hatukununua hata chakula hata kidogo. Mpaka sasa najitahidi tu kutafuta chakula mimi. Sasa hivi Unaona mahindi haya.
Ikawa imeisha hiyo hela.
Na plot yangu hii.
Na sasa huko machimboni uko umeenda kufanya nini?
Machimboni huko naenda kwenda kunisaidia wenye machimbo.
Unaimba nyimbo?
Naimba nyimbo, nachukua ndono hii kama naenda napigizia, wanipa hela, wakunipa 1000, wakunipa 5000, wakunipa
wanakupa
Mtajua nyinyi.
Matokeo alileta yale ya walimu.
Hawajaniletea.
Hawajakuletea.
Tokea kwa mtoto wangu.
Yaani mpaka sasa hivi naendelea hivyo hivyo kutumia kununua nguo za mwanafunzi kama hizi. Mama huyu kesho kwenye pombe nilichukia kabisa. Ninachokifanya ni nini? Tunataka mtoto huyu asome. Kumbe mama yangu hapendi kusomesha huyu mtoto. Tulikuwa tunashinda tufanyeje? Mke wangu hakuwa anakunywa pombe tu.
Okay.
Kesho kulala na wanaume. Nilishindwa kabisa kuelewa yani.
Ndio kaamua
Na hiyo hela alienda nayo kukimbia huyu mke wangu.
Sasa sikiliza mzee. Ukaona suluhisho la hayo yote matatizo ni kuchana daftari za mtoto asisome. Kwa mawazo yako.
Angawaje awe tu kama yeye labda. Kwa mawazo yangu na moyo wa kumsomesha mtoto, lakini huyu mama wetu akutulea huyu mlevi wa kwenda kesha na wanaume, alafu ukimfuata wanaanza kukuzomea.
Kwambie.
Mimi niko tayari kumsomesha huyu mtoto.
Ndio.
Unaona? Ina maana haiwezekani kushindwa hata kumnunulia daftari, hata kumnunulia chochote kile, hata viatu. Kwa nini mbona nunua uniform za hela? Za hela nacho uniform zingine za chekechea, zingine za nani? Za kwenda kwenye darasa la kwanza. Mimi niko tayari. Lakini huyu mlezi wetu tatizo la kuwa anakunywa pombe, kukesha kwenye pombe na wachumba. Si mimi atanisababishia niuliwe? Machumba yatasababisha kuniua mimi. Si anampenda? Unamfuatilia? Mwishowe anakusomea na kuua. Mama huyu anakesha na wajamaa. Hilo kabisa sipendi. Kama yupo mimi sitaki mtoto asome shule. Awe tuna yeye kama yeye.
Tamsomesha.
Okay. Kwa hiyo ile akiacha pombe uko tayari kumsomesha mtoto?
Huyu mama. Mama huyu kumwacha pombe, yani kutangia azaliwe anazoea, yani labda kama kwao ni wa kwenye pombe. Mimi niko tayari kama sasa kusomesha huyu mtoto. Haishindikani hata kumnunulia chochote. Na mimi nilikuwa napenda shule. Kwanza mimi upofu tu ulinisumbua, lakini akili za kwangu najitahidi kama ninasoma. Unaona? Najitahidi kama ninasoma. Unaona wivu huu? Watu wananiponda na maana nini? Kwa wivu. Unaona samahani. Mke wangu unaona? Ninavyomtunza. Wao hawana kitu. Ndani ya nyumba kuna nguo nyingi tu.
Sawa.
Mke wangu zingine nguo anaweza kupeleka kwenye pombe sasa. Nitafanyeje? Kunywa na wachumba. Kuna wakati mmoja tena alikuja kuchukua 8,000 wakakesha kwenye pombe na wachumba hawa hawa. Nilishindwa cha kuja kumfanya mke wangu.
Ukamsamehe.
Nikamsa, yani waka na hela ya pambo nilimsamehe tu. Si unaona sasa hivi mpaka sasa hivi ninaye. Na mtoto anasomesha. Sasa mama ananisalitiaka.
Kuanzia leo mkataba wa pombe uishe kwangu.
Na kuhusu hao wanaume ambao unatuhumiwa?
Hamna, sina mwanaume baba.
Huna mwanaume?
Hapana, kama mchumba sina.
Huna.
Nagonga moja kwa moja tu kwa mume wangu.
Na
yeye mume wangu kwa kuwa hanioni na mawazo yake na mke wake amekuja, sina taratibu za kuongea naye.
Ukija ukishalewa huwa huongei naye. Unafikiri unalala tu.
Nalala. Ila mume wangu asiniambie mambo ya pombe. Pombe tunakunywaga wote, na jana aliniamsha hapa nilikuwa naumwa tumbo. Akaniambia twende.
Nasema hivi, kanisa ni sehemu inayokusaidia kukupa faraja. Sawa? Na sio faraja tu. Yaani Mungu atakusaidia ili kufanikiwa katika mambo yako. Unatuahidi nini sasa?
Mimi cha kuahidi labda kama muziki wangu tu huu au si wenyewe wengine kanisa zingine zinakukataza hata kupiga muziki, unakataa, utafuta kosa na hela ya sadaka, unakuwa mtu wa kuhangaika kunaombaomba tu wenzio. Kama sasa hivi waka na angawaje naombaomba kwa wenzangu, na ofisi yangu hii hapa, unaona? Sasa hivi Nashinda cha kusema kwamba labda naweza kwenda kusali, wanaweza kunikataza kuwa napiga mziki, ufanyeje?
Kumkataza Mungu atakuinua.
Sikiliza sasa, ukienda kanisani hawatakukataza. Mungu atakuinua kupitia muziki wako huu.
Sawa.
Utamtukuza Mungu.
Sawa.
Utaimba nyimbo za Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utafanikiwa katika maisha.
Kuna
Cha muhimu tu acha pombe.
Kwa kweli pombe nilimkataza mke wangu, nilisema na zamani, mke wangu usinywe pombe. Angawaje mimi sina kunywa tu mimi, wewe mwenye familia uache kunywa. Kama nakuja kukuchezea watu wataangalia. Kama sasa hivi watu wana ushahidi kabisa, mke wa fulani weka anakesha kwenye pombe, lakini wananijua kabisa kama kijijini, kama kijiji hiki, huyu mwanaume huyu ni mpalanganaji, lakini mwanamke hana mtu akuwa anakesha kwenye pombe na wachumba, si nitauliwa. Mzoeza sawa, unajua mwanamke
Ulikubali ni sawa.
Kunywa pombe.
kama sasa hivi kulikuwa sikukuu, sawa, mtu kwenye sikukuu sio akaa na raha, ukimshindisha kwenye raha.
Aha.
Sasa yeye uchafu akinywa anapita anaenda kwenye wachumba usiku kuanzia saa 11
Anapitiliza. Sasa sikiliza baba, tunakupa ushauri wa bure.
anywe tu.
Kwani sikukuu lazima unywe pombe? Kama ukifurahi lazima unywe pombe? Kwa hiyo isiyo kuwa sikukuu msingegombana. Furaha ilizidi.
Yeye uchafu ni hivyo.
Furaha imezidi.
Kuanzia saa 12 unakunywa. Kama sasa kuanzia saa 12 unakunywa, saa 1 unakunywa, saa 2, saa 3, saa 4.
Ehe.
Mwanaume yeye hapendi pombe, ila ugomvi wao wakipata tu pesa, ugomvi ndo unaingia hapo.
Unaingia. Na pesa anazipataje?
Huyo mwanaume anaenda mjini, anaenda kuimba nyimbo, anapewa hela. Siku nyingine mwanaume anampiga mke wake, yaani hata kama nguo amenunua leo inachanwa.
Anala anachana?
Anaichana mwanaume amekasirika.
Anachana chana nguo.
Jina langu ni Cecilia Rushinge.
Ehe.
Kaka yangu naomba apunguze pombe.
Ehe. Hujaacha.
Ninawaomba wapunguze pombe. Wakipunguza pombe wataishi vizuri sana.
Ehe.
Familia zaidi, mke anatunzwa sana. Yana akitunzwa sana, akipunguza mwanaume pesa, anaenda kulala kwenye mapombe tu.
Ehe. Wewe unazungumzaje watoto kuhusu kusoma? Ni vizuri mtoto asome au asisome?
Lazima asome.
Mtoto akisoma anafaidika na nini?
Anafaidika na faida yake. Akisoma amdharau mzazi, akizaa naye atamdharau.
Ehe.
Simezaka wodonagela. Simezaka wodonagela ndewa. Wadima kwake wono wowo shembe degelekaga kuzuja mwa baba manyegete kanilangane nene nale mwana Odolwa dundu na tolilwe pili na tolwa masuma geshi mana bamulezala bugete enumba y'abahenga zogi enenale mwana nale hangamya ndiwa nale kwanja kuchola lelo naja mukanisa munibolage lolo ndamiye bozambela mwana kabeka ingela gane iswe njingele empanda kalilo mambanda ne kamazogi mwenyekiti zogi muningeje
Simama tuone. Imba umesimama. Agalo, simama umeimba. Imba.